Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Twende jamani, makofi na vijana. Safi kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanakuonyesha vijana kwamba wameingia. Safi kabisa, safi kabisa, safi safi. Tosi Tosi Kamanda Guinness na kuona safi.
Risala ya utii ya kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba hatua ya kwanza wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza leo tarehe 22 mwezi wa 10 2021. Ndugu mgeni rasmi, tulioko mbele yako ni wanafunzi wa Jeshi la Akiba, idadi ni 63, ikiwa ni wanaume 53 na wanawake 10. Tuliohitimu mafunzo ya hatua ya kwanza leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwezi wa 10 2021. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo ya Jeshi la Akiba hatua ya kwanza wilaya ya Magu yalifunguliwa rasmi na mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Kalli tarehe 27 mwezi wa 7 2021. Wakati huo tukiwa idadi ya wanafunzi 92, wanaume 82, wanawake 10. Kutokana na mafunzo ya kijeshi sio lele mama, kuna wanafunzi walishindwa kuendelea na mafunzo, nao ni wanafunzi 29. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafunzo mazuri tumeweza kupata faida zifuatazo. Moja, tumejifunza silaha ya aina ya SAR, SMG, LMG, RPG, mabomu ya mkono na matumizi yake. Mbili, tumejifunza maandaki na matumizi yake. Tatu, tumejifunza usomaji wa ramani. Nne, tumejifunza mbinu za kivita. Tano, tumejifunza kota za section na platuni. Sita, tumejifunza ukakamavu. Saba, tumejifunza ujanja wa porini. Tunapenda kuwapongeza wakufunzi wote waliofanikisha mafunzo haya kama vile: moja, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Mbili, Polisi. Tatu, Uhamiaji. Nne, Zimamoto. Tano, PCCB. Sita, Mshauri wa Jeshi la Akiba Magu, afisa mteule daraja la pili Magesa Mahenye.
Ya Jeshi la Akiba wilaya ya Magu. Ofisi ya Jeshi la Akiba wilaya ya Magu katika mwaka wa mafunzo ya awali 2021/22 imeendesha mafunzo haya katika tarafa ya Itumbili, kata ya Magu mjini. Mafunzo haya yalianza rasmi tarehe 14 2021 yakiwa na idadi ya wanafunzi 92. Baadaye kupungua hadi wanafunzi 63 ambao wanahitimu mafunzo haya leo tarehe 22 mwezi wa 10 2021.
Afande jeshi la akiba wilaya ya Magu. Safi kabisa, safi kabisa. Makofi kwake jeshi la akiba huko.
Nimeshuhudia mimi mafunzo mliokuwa mnayapata, si asubuhi si mchana, lakini mmepata nafasi ya kufundishwa mbinu za kivita, lakini namna ya kujiokoa, kujilinda na adui, namna ya kumkabili adui, lakini namna ya kuwa wazalendo katika kutumikia taifa lenu. Na leo mimi nimeshuhudia na nawaahidi, katika yote ambayo mmefundishwa na wakufunzi hapa, tutaendelea kuwajali, tutaendelea kuwa na nyie karibu, tutaendelea kuwathamini, tutawatumia sana katika matukio kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Magu, lakini pia kwenye kata zetu kwenye matukio mbalimbali, mkiamini na mkijua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, iko mipango na mikakati ambayo ameiweka katika taifa letu. La kwanza ni ulinzi wa mipaka yetu katika taifa letu, na sisi katika maeneo yetu Ya wilaya ya Magu. Lakini la pili, rasilimali za taifa ziweze kulindwa. Nyinyi leo mmepata mafunzo hayo, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, analeta fedha kuhakikisha zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Wasimamizi wakubwa mtakuwa ni ninyi kama wazalendo wa kwanza, kama wasimamizi wa rasilimali za taifa. Mimi nitawatumia na timu yangu. Mmeeleza nyinyi hapa mafunzo mlioyapata, mngetamani muendelee kufanya mazoezi siku hadi siku, msije mkasahau. Na mimi hayo nimeyapitisha kupitia mshauri wa jeshi la akiba.
Makofi.
Na kama ambavyo mmeeleza nyinyi, na bahati nzuri mkuu wa jeshi la polisi wilaya yetu yuko hapa, na mmesema yako baadhi ya maeneo ambayo wakati mwingine hampewi heshima mnaostahiki nayo, na naelekeza kwa mkuu wa jeshi la polisi marufuku. Kama kuna mahali mnahitaji jambo la hekima na busara, lakini kwenda kutumikia wananchi na kushirikiana na jeshi la polisi, mimi nitakuwa wa kwanza kuwasimamia ili nidhamu na haki yenu muipate. Lakini pamoja na mkuu wa jeshi la polisi ahakikishe wale maaskari wanaowadharau, kuanzia leo nimewapa vyeti mimi, nimewasimamia mimi, waache hiyo tabia ili mshirikiane pamoja kujenga taifa. Kuwa wazalendo inahitaji ushirikiano, sio jambo la mtu mmoja. Tunakwenda kuungana pamoja kuwatumikia Watanzania, kulinda mali zao na wao wenyewe, lakini kuwaongoza kufuata sheria.
Wakikaribia hapa nitasimamisha kwa heshima tafadhali. Nitawaandaa. Naomba tusimame kwa heshima tafadhali. Naomba wananchi wote tusimame, na ikiwezekana tuwashangilie watoto wetu. Sio jambo dogo hili jamani. Asante. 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 Jamani, makofi jamani. Kabisa. Safi kabisa. Inapendeza, sio siri. Safi kabisa. Sio siri. Safi kabisa. Sio siri. Moja zuri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.